Masala mengine ambayo tunayaongezea hapa, idha dakhala waqtu as-salati wa huwa muqimun thumma safara fahal lahu an yaqsur, pindi ukiingia wakati wa swala, umeingia wakati wa dhuhuri ilhali yuko kwenye mji wake, mara ikatokezea akasafiri. Adhuhuri inaingia saa ngapi kwetu takriban? Wanaadhini saa 6:45, sio? Twaswali saa 7 kamili mara nyingi. Kwa tunasema inaingia dhuhuri wakati huo, wakati wa jua kupinduka, kama iwe ni saa 6:45 adhuhuri imeshaingia wakati wake. Iwe ni saa 6:50 adhuhuri imeshaingia wakati wake. Kwa akawa akajishughulisha shughulisha hapa na pale, saa 7:15 huyo akasafiri, katokea dharura akasafiri. Je, kule alipokwenda kisafari anayo ruhusa kuipunguza hii adhuhuri ambayo wakati wake uliingia akiwa kwenye makazi yake? Anayo ruhusa ya kupunguza? Au kwa kuwa adhuhuri wakati wake uliingia akiwa katika makazi yake, hataruhusiwa kule safarini kuipunguza? Ndio swali hilo. Amesema mwanazuoni Ibn Qudama Al-Maqdisi kwenye kitabu chake Al-Mughni mjilid wa 3 ukurasa wa 243. Anasemaje? Anasema qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir, ajma'a kullu man nahfadhu anhu min ahli al-ilmi anna lahu qasraha, wamekubaliana wanawazuoni wote ambao sisi tunawajua kwamba anayo ruhusa kuipunguza swala hiyo. Wa huwa qawlu Malik, na hii ndiyo kauli ya Imam Malik, wal Auza'i, na hii ndiyo kauli ya al-Imam al-Auza'i, wanazuoni wa Sham, ni katika atba'u tabi'ina, matabi'i tabi'in, wa Shafi'i, na pia ndiyo kauli ya al-Imam Shafi'i, wa ashabi ar-ra'i, pia ndiyo kauli ya watu wa rai, li'annahu safara qabla khuruji waqtiha, kwa sababu huyu bwana alisafiri kabla ya wakati wake adhuhuri kuisha, bado wakati upo. Ashbaha ma law safara qabla wujubiha, kwa hiyo kumefanana huku lau kama angekuwa amesafiri kabla ya kuwajibikiwa na nini, na wakati huo wa dhuhuri na wakati wa swala hiyo, kama ambavyo angesafiri saa ngapi? Saa 5, saa 4, hawajibikiwi huyo akiwa kule kufanyaje? Kuswali kamilifu. Kadhalika muda wa kuwa ametoka kabla wakati wake kuisha, hawajibikiwi huyu kuiswali ile swala kule ikiwa kamili. Tumeelewana vizuri hapa? Hiyo ni kauli ya kwanza.